Gani yao ya ubaya ubwela ndio wataweza kupata matokeo. Sisi tunapiga kichwa tu.
Wanasema goli la offside.
La offside wapi? Wewe umeona kaka? Profesa Pacome unamjua umjui? Hamna kitu kama hicho baba. Sisi ndio Yanga. Yanga hii unaifungaje kwanza ukiangalia? Ukuta.
Nje ya uwanja wanatuhujumu, hatutaki wanatuhujumu.
Hamna nje, hamna kitu.
Sasa kilichohujumiwa kwako ni nini?
Hamna mpira tuna shida.
Shida nini? Hamna mpira wa hivyo.
Kilichohujumiwa kwako ni nini?
Siasa wanaleta kwenye mpira. Mambo ya siasa wanaleta kwenye mpira.
Kilichohujumiwa kwako ni nini?
Serikali yao, marefa wao, kila kitu chao.
Hatutaki. Haya mambo ya mambo gani haya? Huu mpira
Siasa hatutaki kwenye uwanja.
Hatutaki ndani ya uwanja.
hatutaki siasa ndani ya uwanja.
Kwa nini siasa? Yaani wao watufunge
Usimalize.
Nini?
kila siku
Kipi kilichokufanya wewe?
siasa.
Siasa ndani ya mpira hatutaki. Tuacheni tucheze mpira.
Siasa.
Tuacheni tucheze mpira.
Mchezo
Tuacheni tucheze mpira. Nimemaliza.
sisi wao wanacheza kila siku wao.
Viongozi jitathminini.
Marefa wote wa kwao.
Mpira dakika 90 tumefungwa, tunakubali. Ila siasa kwenye mpira
Zinaonekana kwao tu, kwetu sisi hazionekani.
Na sio wanafunga kwa
hatutaki.
Kipi kilichokufanya leo mpoteze?
mpira.
Chao.
Kipi?
Tumepoteza nje ya uwanja.
Marefa.
Kipi?
Nje ya uwanja. Arajiga yuko.
Arajiga kawaua.
Tulia.
Anajiga kaua nje
Arajiga, Kayoko, Yanga wote.
Alafu akicheza rafu wao. Wakicheza wao rafu ikichezwa kwetu.
Watu siasa. Mmoja mmoja basi.
Rafu ikichezwa kwetu.
siasa.
Rafu ikichezwa kwetu.
Ile goli gani?
Sio rafu, lakini ikichezwa kwao rafu. Yaani sisi tukigusa mpira kidogo, yani wakikusana kidogo tu faulu kwao. Sisi tukigusa hakuna faulu. Sasa wewe Kayoko nani? Kayoko mara refa. Mbona tuleta marefa nje wakati washasema marefa nje wapo?
Wa mpira wanaocheza Yanga kimataifa haendi popote, kwa sababu ametoa marefa kwao.
Na kama ndio hivi, basi wao wanacheza wao wenyewe ligi.
Watacheza na marefa hapa hapa, watashinda.
Wacheze wenyewe ligi.
Kwa hiyo lile goli lina makando kando.
Nje hawaendi popote.
Goli la makondokano, mtu offside na kakashiriki kwenye mpira. Mbona hajanyosha kipengele? Offside. Kwani mtu kashiriki kwenye mpira?
Ulimuona nani alikuwa offside?
Alikuwepo offside Ngome alipaka Pacome afu karudi ndani wakati alishiriki kwenye mpira. Kwani sio offside?
Kuna wenzio.
Alafu Kapombe kachezwa faulu, alafu refa anampa kadi. Hivyo unaona kako sawa hayo?
Kwa leo shida sio timu yako, ni makandokando nje ya uwanja.
Sasa timu yangu haina shida. Timu yangu haina shida.
Mara sita. Mara sita.
Timu yangu haina shida. Sisi tunafunga nje ya uwanja kila siku na kila siku na watu wana hivi nje ya uwanja.
Zote mara sita.
Ndio ni nje ya uwanja, si kwamba wanatuweza, si Yanga hatuweza, hana mpira wa kutuweza.
Hamna kitu Yanga.
Hamna kitu, anatuonea tu
Kama wana mpira mzuri waende kimataifa.
kwa sababu serikali yao, nchi yao, marefa wao, ndio maana wanatuonea kila
Kama wana mpira mzuri waende kimataifa.
Sasa dakika 90 vipi tena kwa habari za marefa?
siku. Kwani huoni marefa anachokifanya? Wewe mara ngapi Kayoko anatuua?
Wewe dakika 12.
Mara ngapi Kayoko anatuua?
Hebu tuambie
Aibu zile.
Hata atufunge mara 30, hata atufunge mara 100.
ni refa gani?
Mechi iliyopita tulifungwa kihalali. Tulifungwa kihalali na wala hatukuwa, tulikuwa tu tulitoka kwenye mpira.
Refa gani ambaye ameonyesha makando kando leo?
Kuanzia refa wa akiba mpaka lazimeni wa kushoto huku
Kwanza mbele refa akiba kaficha mpira.
na refa akiba mwenye karibu na huyo nani Arajiga mwenye karibu. Arajiga sio kapewa hela. Sasa ni hela inapita.
Lakini timu yenu ubingwa mmeiona, timu ya ubingwa mmeiona.
Umesemaje?
Timu ya ubingwa mmeiona kwa sababu tunaenda kuanza ligi.
Tumeiona ndio.
Timu yetu ni nzuri vibaya mno na timu yetu inaweza kachukua kombe lolote.
Huyu mwandishi anaongea maswali gani ajabu haya?
Haya maswali nauliza, wewe hujaona timu au ulikuwa uangalie mpira kaka?
Sasa wewe ndio unaona vizuri.
Pala kwanza nje.
Wewe ulikuwa hujaangalia mangaja.
Wewe ndio unaona vizuri.
Wewe hujaona. Wewe unanioji hujaona.
Kwa hiyo unataka kuniambia nje ya uwanja ni Arajiga?
Nje ya uwanja wanacheza nje ya uwanja kuliko wanavyocheza ndani ya uwanja. Wanacheza nje. Yanga wana timu gani bwana? Ndio maana si walikosa goli moja hapo waende kimataifa. Si walikosa goli moja hapa. Goli moja si walikosa hapo waende robo.
Lakini wote tumeona kwamba timu yako wamekosa magoli mawili ya wazi.
Kwani hawajakosa? Wao hawajakosa, wao hawajakosa, wao hawajakosa.
Wao wamepata nafasi moja wamefunga. Lakini wao
Wao hawajakosa, Mzize hajakosa nani hajakosa, hawajakosa, wao hawajakosa, hawajakosa, hawajakosa.
nafasi moja wamefunga.
Wao hawajakosa nafasi.
Nafasi yao moja wamefunga.
Kwani wao hawajakosa nafasi kaka? Mbona ukaangalia mpira?
Hawajakosa, lakini wao wamefunga bao moja.
Wamefunga goli la offside, goli wamebebwa, goli la kubebwa mbeleko ile. Ile mbeleko.
Lile goli kiuhalisia ni offside.
Offside kabisa wao kwa sababu unafikiri labda hatuangalii mpira wala wako nimesinzia.
Lakini mkubwa, kuna baadhi ya watu ambao wameangalia katika TV wanasema ile sio offside, wanakuwepo uwanjani.
Mimi nimeangalia clip hapa kaka, nimeangalia clip hapa, si offside. Ni offside, kumbe nini?
Ni offside.
Pacome alikuwa offside na ameshiriki kwenye mpira.
Kwa hiyo marefa leo ndo wamewaua.
Marefa ametuua. Na kama ndio hivi, kama ndio hivi.
Amshiriki ligi.
Kama ndio hivi hatuwezi kusema wewe maswali gani unaniuliza uchanganisha hayo?
Ndo nauliza.
Maswali gani ya uchanganisha hayo?
Okay, kama ndio hivyo kuna nini?
Maswali gani ya uchanganisha?
Okay, kama ndio hivyo manake nini?
Maswali gani ya uchanganisha?
Nimekwambia hadi waandishi wa habari ni Kama ndio hivyo manake ni nini?
Umesemaje?
Kama ndio hivyo unataka kusema ni marefa kuwaua. Mnataka kufanyaje Simba?
Maana yake kama ndio hivi. Sometime kama tunacheza nao hiyo mechi wacheze wenyewe tu.
Wanachezaje sasa wenyewe?
Hey, marefa hawezi kuwa marefa wote ni Yanga. Kwa sababu kama ni hela inayomwagwa kwenye ligi, watu wanamwaga hela nyingi kwenye ligi ili wao wanachukua makombe tu. Walishasema wanachukua mara 30, sio kimpira kaka.
Sio kimpira.
Lakini si walisema Kayoko hamtaki, bora Arajiga.
Hiyo ni hujuma.
Arajiga tena anaonekana mbaya.
Nani kasema bora Arajiga?
Mashabiki walisema wanamtaka Arajiga sio Kayoko.
Arajiga hatujawahi kushinda sisi akichezea Arajiga hata siku moja.
Aje nani sasa kuchezesha?
Kwa sababu sio kwa nini ligi mwaka huu kanuni zinasemaje?
Wakati walikuja waamuzi kutoka nje.
Kanuni mwaka huu zinasema waamuzi watoke waamuzi watoke nje.
Usijipe nguvu kubwa sana, White ni Yanga. Mwamuzi atoke nje tu.
Walisema mwaka huu kanuni zinasema zinaruhusu marefa kutoka nje. Wako wapi wa marefa walioletwa? Haya, wanaletwa marefa.
Bwana, tuseme inatosha sasa kwa kusema ya kwamba ile nyundo ya Ally Kamwe inakwenda.